Kwingineko, walezi, walemavu, watunga sera pamoja na maafisa wa serikali wanakusanyika hapa jijini Nairobi kwa kongamano la kitaifa la siku mbili linalolenga kuimarisha ushirikishwaji nchini Kenya. Kongamano hilo linalolenga pia ama linalolenga la kufikia upya huduma za ulezi, kuimarisha utekelezaji wa sera na kuzipa nguvu sauti za walemavu. Msukumo mpya kujenga pia Kenya jumuishi unaendelea kushika kasi huku wadau kutoka sehemu mbalimbali za taifa wakikutana kwa kongamano hilo la siku mbili. Walezi wametajwa kama sehemu muhimu ya mjadala huo, wakieleza nafasi yao kubwa katika kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu, huku wakitaka kutambuliwa zaidi pamoja na kuwapo kwa mifumo bora.
Yani hawakubaliangi person with disability kuingia kwa public nini hizi transport kwa sababu ya wheelchair imechafuka na hawataki, wanalipisha excess kwa sababu ya wheelchair. So that's why tulikuwa tunaomba at least hata kama ni magari kadhaa za kubeba zikuwe za person with disability, at least tusikue double charged kwa hiyo.
We are celebrating 20 years of matters disability in Kenya. 1 year down the line, we have a new act in place, Persons with Disabilities Act of 2025, where it's changing the whole game. Previously, the previous act, we were just, matters disability was just a by the way. Now we have moved to just being service provision, and we are moving to the role regulatory authority and compliance.
We are excited today to be part of the National Dialogue, Disability Dialogue, invited by the National Council for Persons with Disabilities. And they are our great partners in terms of disability mainstreaming. As Huduma Kenya, we've embraced inclusion as per the Article 10 of the Constitution, where inclusiveness is a requirement.
Wito umetolewa kwa serikali kuwekeza